Leo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, mbele yetu ninaleta mambo ya masalafu pia. Hizi ni salafu. Salafu hizi zinatumika kwa ajili ya kuondosha mikosi, kwa ajili ya kuondosha balaa katika ndani ya mwili. Unachukua salafu zako 7 au 14 unatia katika maji yako. Unachukua dawa moja au unachukua jivu unatia katika maji yako. Unachukua muosha fedha unatia katika maji yako. Unachukua lumbalumba au lumbalumba unatia katika maji yako. Unachukua mgagani unatia katika maji yako. Vitu hivyo unachukua na maziwa unatia katika maji yako, na mtama mweupe unatia katika maji yako, na asali unatia katika maji yako vizuri. Ukishatia vizuri sasa, chukua soda, chukua soda tia katika maji. Soda inasafisha nyota, soda inasafisha mikosi. Tia katika maji, chukua yai tia katika maji, chukua vitu hivi vizuri, ubani mzuri, ubani maka tia katika maji yako, chukua njiwa chinja tia katika maji yako vizuri, au kuku mweupe chinja tia katika maji yako ile damu. Kisha tia vizuri, chukua dawa yoyote unayoijua wewe, tia katika maji yako. Alafu chukua mchanga njia panda tia katika maji yako vizuri. Sawa sawa, eh? Ukishapata vitu hivyo, basi anza kuoga ukinuia. Ukisema Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, vinavyoonekana na visivyoonekana, naomba uniondoshee mikosi, balaa, nuksi zinazonikabili au kwenye mji wangu au kwenye biashara yako. Basi tumia kuoga. Ukioga dawa hiyo utajisikia mwili tofauti, au utajisikia kichwa kinauma, au utajisikia hali fulani ambayo huielewi, maana imeenda kuondosha vile vitu. Kishamaliza zile salafu zozote ulizotia, kawagaie watoto, watu wazima, au kazitupe njia panda kwa manuizi, kwamba balaa zinitoke au nuksi zinitoke, au nitakaowapa hizi pesa basi ziweze kunifungulia milango yangu na bahati zangu ziweze kurudi kama mwanzo. Ukishafanya swala hilo vizuri, choma udi, choma ubani, ombe Mwenyezi Mungu atakusimamia katika mambo yako. Na pindi unapofanya mambo haya, jaribu kushirikisha mizimu ya kwenu. Shirikisha mizimu ya upande wa baba yako, shirikisha mizimu ya kutoka upande wa mama yako. Hivi ni vitu vilikuwepo tangia enzi na enzi. Sasa ukikataa mizimu yako, ujue wewe mambo yako yatakuwa ni noma. Chunguza wanaoshika mizimu yao, alafu angalie mambo yao yanakuwa namna gani. Alafu yule anayebisha na mambo ya mizimu, uone mambo yake kwanza anaharibikiwa. Kuanzia kwa watoto, anaharibikiwa familia, anaharibikiwa kila kitu. Unakuta yupo yupo tu, mambo yanakuwa ni mabaya. Hii ni asili ya kwenu, asili ya Mwafrika ni hivyo, na ndio maana hata wazungu hawaachi mila zao. Wewe watakushawishi na vitu vilivyoletwa na wao, lakini yake hawachi, anafanya. Wewe unadanganywa, unaacha kazi yenu, alafu unaona ni ushamba. Sio ushamba. Shika vitu vyenu uone mambo miujiza. Unaweza ukafanya mambo makubwa, ukapata baraka kubwa, ukashangaa zinatokea wapi. Safisha makaburi ya kwenu, safishia bibi zenu, safisha sehemu hizo za nyumbani, makaburini, alafu uone matokeo ya kwenu yanapokuja mazuri. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania.